My players for the teamwork, the spirit, the want ile walikuwa nayo from the day one we talked about it and I saw it. Ile yani kutaka kushinda walikuwa nao sana. So naweza sema big thank you to them too.
Maswali kwa coach? Yes.
Mwalimu, kwenye kikosi chako leo tumeona jina la Deogratias Rudubika Mavie ambaye kwa muda mrefu sana hatukumuona kikosi cha Biashara United, lakini leo unamtumia na anafanya vizuri. Pengine ingizo lake katika mchezo wa hii leo limeongeza nini kwenye kikosi chako, hasa katika safu ya ushambuliaji ambayo huwa ndo anatumia?
Sana sana ni ile trust, unajua ni kama nani the players wana mtrust, yeye mwenyewe anajitrust and he's a smart guy on front of the goal, akipata chances anajua ku convert. So by today him being here, tuliona niliongea na the whole team na players, tuka agree as a team Deogratias as amekuja leo but he has to play. So it's a thing need involve everybody, players wote nikaa nao chini nikaongea nao nikamwambia Deogratias is a player amekuwa away finding his life and is back. So what do we do? And everybody was yes, tumweke kwa team. So tukamwinject kwa team play. Yes.
Kochi, hongera kwa ushindi, na baada ya mechi ya leo umeonyesha kwamba una mechi tarehe 9 Sumbawanga dhidi ya Prisons.
Thank you.
Baada ya hapo itahitajika kuwa unacheza Bolivia tarehe 23. Labda kulingana na hizo mechi zilivyosogeleana sogeleana, umejipanga vipi kikosi chako?
Tuzungumze dakika 90 za leo, tusizungumze nini ambacho kinafuata kwenye ratiba. Hapa swali lako.
Thank you. Thank you. Thank you.
Hongera sana kocha kwa ushindi. Ni jambo ambalo limezoeleka na limekuwa linakusaidia sana kumtumia Dennis Nkane kutokea bench, na kusema kweli amekuwa anabadilisha mchezo pindi ambapo unamuingiza uwanjani. Kitu ambacho kimekuwa ni cha tofauti kidogo leo, ameingia kipindi cha kwanza kwa nafasi ya Prosper Mushi. Ilikuwa kwenye mpango wako kuingia kwa muda ule pale au ni kutokana na hali ya mchezo ilivyokuwa inakwenda na ukaamua kumuingiza kipindi kile cha kwanza na kuja kufanya mabadiliko ambayo amefanya?
No, nadhani ilikuwa ni game plan. Maanake tuliona watu wale walikuwa na sit back so much na tulikuwa tunataka punch na speed katika flanks na pia katika attack up. So tuko na tuangalie the best attacker katika bench, which tukiangalia around was him. So we decided to bring him in to one midfielder ili tukuwe na numbers up front, and he paid off. Maanake ndiye amelete assist. Yeah.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha.
Yes.
Yes.
Namna ambavyo umeiona leo Al Ahly Tripoli ilivyocheza na mchezo wa marejeano tarehe 23, pengine unaona ukienda kubadilisha namna ambavyo umecheza leo kwenye mchezo wa marejeano, kwa sababu mchezo wa marejeano unatakiwa kuwa matokeo ambayo yatakufanya usipokwisha katika hatua ya pili, kwa sababu nao wenyewe wanahitaji kuvuka. Namna ambavyo umeiona, namna ambavyo umekiona kikosi chako, Watanzania wawe na imani na matumaini kwamba huenda ukaenda kupata matokeo ugenini.
Yeah, ningependa kuwa assure kuwa wakuwe na imani, but it's not over. It's not over. Manake hawa pia nishakuwa nao kule, nishacheza nao kule. It's a good team. It's a tough team sana kuwa huko. So it's not over until it's over labda. Yeah.
Swali la mwisho kama lipo. Shukrani kocha.
So thank you guys.
Bwana kocha wa nani amegoma?